Ya daladala nina miaka 8 mpaka sasa hivi. Na kazi ya daladala ni kazi kama kazi zingine. Nilianza nilikuwa tu mama wa nyumbani, mother house. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilinishawishi mimi kama mwanamke nifanye kazi ya daladala kwa sababu nina familia, kipindi hiko kabla mume wangu hajafariki nilikuwa na watoto na mume. Lakini ikawa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanishawishi mimi nifanye kazi, nikamwambia kwani wanaume wanawezaje na mimi nitashindwaje? Kwa hiyo nikaingia kwenye daladala, nikamwomba dereva mmoja akaniambia, bana kwani unakubali mama ufanye kazi ya daladala? Nikamwambia mimi niko tayari. Hizi kazi za wanaume, nikamwambia hakunaga kazi ya wanaume hata siku moja. Hata kama ni serikalini kuna mchanganyiko kati ya wanawake na wanaume. Mimi naomba nije kufanya kweli. Nikaingia, nika control kazi, nikafanya kazi mpaka sasa hivi mimi na miaka 8 kwenye daladala, ni conductor wa daladala.
Sema kabla mume wako hajafariki ulikuwa bado hujafikiria hilo. Alivyofariki ndo ukaamua uingie katika mambo.
Alivyofariki sasa nikafikiria hilo kwa sababu nilikuwa niko tu mama wa nyumbani, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa navihitaji baada ya kufariki mume wangu. Kwa vitu nilikuwa navihitaji, kuna vitu ambavyo watoto wanasoma, yani ni mambo ni mengi. Kwa hiyo nikaingia kwenye daladala, kweli watoto wangu sasa hivi wanasoma, watoto wangu sasa hivi wanaendelea vizuri, kuna mwanangu mwingine yuko chuo kikuu. Kwa hiyo Kwa kazi ya daladala hii.
Kwa kazi hii. Abiria wana kero jamani. Kwako hii inakukuta hii?
Yaani kero ni kubwa sana. Kwanza kondakta wa daladala unaonekana huna elimu, hujasoma. Hilo ndio jambo la kwanza. Mtu akishamuona kondakta wa daladala wanamuona kama, wanamchukulia kama teja, wanamchukulia kama muhuni, wanamchukulia hana elimu, umeelewa? Lakini kazi ya daladala ni kazi kama kazi zingine. Na changamoto zingine, abiria anakwambia nauli yake ni shilingi 1100. Anapanda kwenye gari, anatoa nauli anayotaka, anakupa 800. Kwa hiyo ukimwambia naomba nauli yangu 1100, mnakuja mnaanza ugomvi. Lakini kama mimi nina busara, siwezi kugombana naye mtu kwa shilingi 200, siwezi kugombana naye mtu kwa shilingi 300. Mimi namchukua, anaenda mpaka mwisho wa safari yake.
Upo katika upande wa conductor. Je, ushafikiria kwamba kujifunza kuendesha kabisa?
Mimi kweli ni conductor na ni dereva vile vile na leseni class D. Lakini naomba Mungu nipambane ili na mimi nikasome NAT. Na nitaka mwaka huu nikasome, lakini imeingiliana kidogo na mtaratibu za mtoto kusoma. Kuna mtoto wangu wa form 4 amefaulu, kwa hiyo inabidi muingize form 5 ndio ameshaondoka. Kwa hiyo changamoto kidogo inabidi ni balance kidogo mpaka mwezi wa 12 au wa 11 niende nikasome NAT.
Unawaambiaje wale ambao hawajaingia huko? Pakoje?
Mimi wito wangu kwamba waje kufanya hii kazi. Kazi, hakuna kazi ya mwanamume, hakuna kazi ya mwanamke. Kazi zote ni kazi. Kwa mfano kama mama yetu Mama Samia sasa hivi. Mama yetu ni rais wa Tanzania na ni mwanamke, mwanamke shupavu, mwanamke jemedari. Kwa hiyo wasiogope, waje wafanye kazi. Mimi hapa sijaogopa na nafanya kazi na napata riziki kupitia wanawake wangu ndio kwa nao. Na hakuna kazi ya mwanamume, hizi kazi zote zinalingana, kazi ni kazi. Wasichague kazi, wasikae nyumbani wakajiona wanyonge, maana kuna wengine wananyanyasika, wanapigwa, wanafanywaje. Kwa hiyo wito wangu waje tufanye kazi, na ikiwezekana wanione hata mimi dada Walda hapa, waje waniombe, bwana dada Walda tufundishe kazi ya kondakta, mimi nitawafundisha, niko be free.
Ushafikiria kuanzisha chama chochote cha makondakta na madereva wa kike wa daladala?
Chama cha makondakta na madereva wa kike bado hatujaanzisha, lakini kwa mimi mtazamo wangu nilikuwa napenda sana, kwa sababu sisi wanawake makondakta wa daladala, wanawake sisi tunawezeshwa. Kama hivi mama akituona tuko kundi linga, anaweza akatuwezesha mikopo, ikaendeleza maisha yetu, tukajenga, watoto tukawasomesha. Kwa hiyo mimi wito wangu nilikuwa naomba kama kuna wanawake wananisikia hapa ninavyoongea kwa mwandishi wa habari, makondakta wanawake na madereva wanawake, tuungane, tuwe kitu kimoja, na sisi tuunde chama chetu kama wanaume wanavyofanya.